Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Dar es Salaam Young Africans inapambana kuhakikisha inabakia katika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, inaelezwa kuwa kumeibuka hali ya sintofahamu ndani ya benchi la ufundi la klabu hiyo ya wanawajangwani Dar es Salaam Young Africans. Ripoti za ndani kabisa zinaarifu kuwa mkuu wa benchi la ufundi wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael hataki kabisa kuendelea kufanya kazi na kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa na kocha wa walinda milango Peter Manyika. Chanzo chetu cha ndani kabisa kinaarifu kuwa kumekuwa na hali ya sintofahamu, hali iliyosababisha kocha mkuu Luc Eymael kufikia hatua ya kutaka kupigana na kocha Mkwasa na baadaye kukataa kabisa kusafiri na kocha huyo msaidizi Charles Boniface Mkwasa sanjari na baadhi ya wachezaji pamoja na wataalamu wenzake anaofanya nao kazi katika benchi la ufundi. Lakini hata hivyo, baada ya kushauriwa sana na kuombwa sana, ripoti inadai kuwa kocha Luc Eymael alikubali kusafiri nao isipokuwa Charles Boniface Mkwasa na Peter Manyika. Hayo yanajiri zikiwa zimepita siku chache baada ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kupata kipigo cha mabao 4-1 kutoka kwa mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club. Hata hivyo, tetesi zinadai kuwa Dar es Salaam Young Africans wameanza mazungumzo na kocha wa Namungo FC ili aweze kurithi nafasi ya Charles Boniface Mkwasa. Hali hiyo ya mvurugano kwenye benchi la ufundi huenda ikashusha morali ya wachezaji na kusababisha timu hiyo ya wananchi kumaliza katika nafasi ya tatu au ya nne katika msimamo wa VPL, kitu ambacho si malengo kwa sasa. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli alipotafutwa kutolea ufafanuzi suala hilo hakuweza kupatikana, wakati simu ya Antonio Nugaz ikiita bila majibu.